Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mwenyewe atusaidie kwa neema yake tuwe wasikivu kwa Roho ambaye tumempokea, ili tubaki waaminifu katika kanisa lake. Ee Mungu, kwa njia yako kila kiumbe kinafikia uhuru na uhuru nuru ya uzima, na unaongoza watu kwa upendo hivi kwamba walishi tu kwa tuzo lako la kibaba, bali wasafisha siku zote kwa Kristo aliye kichwa. Maana kwa shauri lako la huruma ulipanga ili watu walioshuka katika kisima cha maji kama wenye dhambi, wafu pamoja na Kristo, wapande wakiwa wametakaswa, wawe viungo vyake na wawe warithi wa tuzo la milele pamoja naye. Basi tunakuomba utakatifuze kiumbe hiki cha maji kwa baraka yako, ili yanaponyunyizwa kwetu yawe alama ya kiosho kile cha wokovu, ambacho kwa hicho tumeoshwa katika Kristo, tukifanyika hekalu la Roho wako. Nasi pamoja na ndugu wote watakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, utujalie kufikia Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Mungu Baba wa huruma, takasa kwa neema ya Roho Mtakatifu hekalu la makao yako, ndiyo sisi milele na milele.
Na sasa tuimbe utukufu.
Mungu Mwenyezi wa milele, umwagie mahali hapa neema yako na uwagawie wote watakaokuomba tunu ya msaada wako, ili hapa nguvu ya neno lako na mafumbo yako imarishe mioyo ya waamini wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ninyi ni jengo la Mungu kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa. Mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Neno la Bwana.
Nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, asema Bwana, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, Akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno la Bwana.
Tazama, maskani ya Bwana ni pamoja na watu wake. Mungu anapenda kukaa na watu wake. Wapendwa sana taifa la Mungu, Baba Askofu Flavian Kassala wa jimbo la Geita, wapendwa maaskofu, wapendwa wawakilishi wa maaskofu, wapendwa sana mapadri kutoka majimbo mbalimbali ya jimbo letu, lakini zaidi mapadri wa familia ya jimbo la Mungu la Geita, wapendwa watawa, wapendwa sana waumini wapenzi wa familia hii ya Mungu ya jimbo la Geita, na ndugu jamaa na marafiki ambao wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kuungana na watoto wa Mungu wa jimbo la Geita kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miaka 125 ya zawadi ya imani katika jimbo la Geita. Tumekusanyika jioni hii ili kuadhimisha maadhimisho ya shangwela na jubilei hii ya miaka 125 ya uinjilishaji hapa katika kanisa mama la makanisa ya jimbo la Geita, lakini kabisa pia ni kanisa mama la makanisa ya Tanzania. Kanisa la Mama Bikira Maria hapa Kome ni kanisa la kwanza la jimbo la Geita, na linakuwa ni mlango wa imani, linakuwa ni lango la uinjilishaji. Historia ya uinjilishaji katika nchi yetu inatukumbusha mafanikio ya uinjilishaji yaliyofanyika mnamo miaka 1885 na kuja mbele. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya miaka 15 toka baba na bibi zetu wa misionari walipokuja kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya ili kutuletea neno la Kristo na kumleta Kristo katika bara letu, tukiachilia mbali ule uinjilishaji, majaribio ya uinjilishaji mbalimbali zilizokosa kuzaa matunda miaka 1400, tunakumbuka wale ndugu zetu kutoka Ulaya waliokuwa wamepokea habari ya Injili, walijaribu kuja kuileta Injili kwa babu zetu na bibi zetu hapa Afrika, lakini haikuzaa matunda.
Katika majifunzo na masomo ya historia tumesoma juu ya kina Vasco da Gama ambao walijaribu kuja wakapandikiza mbegu hiyo. Wakati Vasco da Gama anafanya hizo safari zake za ufumbuzi, alikuwa anasafiri pamoja na wamisionari kutoka mataifa ya Portugal hata mataifa mbalimbali ya Ulaya ambao walikuwa na nia ya kupandikiza mbegu hiyo, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda sana. Huo uinjilishaji ambao unajulikana na kurekodiwa katika kumbukumbu za kihistoria hukuzaa matunda. Lakini uinjilishaji ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mbegu yake na matunda yake tunayavuna leo ni ule uliofanyika miaka 1885 na kuja mbele, ambapo wamisionari kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya walikuja kwetu, walikuja Tanzania kuleta mbegu ya imani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ambayo lango la imani katika Tanzania ni Zanzibar lililopokea mbegu hiyo likampokea Kristo, lakini kwa Tanzania bara ni Bagamoyo ambako tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wamisionari walipofika Bagamoyo walikuwa na ari na jitihada kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamleta Kristo kwa ndugu zao, na walifanya jitihada kubwa, wakasafiri kuja sehemu mbalimbali za Tanzania. Walipofika maeneo ya kati ya Tanzania, hasa maeneo ya Dodoma, waligawanyika. Dodoma na Singida huko wakagawanyika, wengine wakashuka kusini na wengine wakaja upande huu wa kaskazini. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa misionari wa Afrika ambao walijulikana kama White Fathers, walituletea imani hiyo. Na kitovu cha imani ni Bukumbi, ambako tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mbegu ya kwanza ilipandwa na rekodi mbalimbali za kumbukumbu za uinjilishaji zinatuelekeza jinsi ambavyo walipanda mbegu hiyo miongoni mwa baba zetu na babu zetu wa maeneo yetu haya. Na misa ya kwanza ilisaliwa kule Kageye kule Mwanza wa kutumia maji ya Ziwa Victoria. Lakini pia kulikuwa na jitihada za kuinjilisha na kumpatia Kristo watu wake. Tunawashukuru babu zetu waliokuwa watemi ambao katika mgawanyiko wao wengi walikuwa marafiki wakawapokea hawa ndugu zetu, lakini pia wengine katika nia nzuri pia. Sisi hatuwezi kuhukumu kwamba walifanya makosa, kwa sababu pia walikuwa wanalinda watu wao, hawakuwa na hakika pengine kwamba wamisionari kama walileta kweli habari iliyo njema. Walihisi labda pengine kuna hila iliyofichika. Lakini bahati nzuri baadaye wengine pia waling'amua. Kwa hiyo kulikuwa na upinzani. Tunakumbuka historia mbalimbali za hao babu zetu watemi waliowapokea misionari pale Bukumbi, wakawapa nafasi ya kujenga na kuinjilisha. Lakini pia tunakumbuka sehemu mbalimbali ambako watemi pia waligoma na hata wakaweza pia kupigana vita kwa ajili ya kujitetea. Kule Ukerewe kuna mtemi anayeitwa Lukonge, anakumbukwa yeye alikuwa ni mpinzani na hata aliua pale wa misionari pamoja na wakatukumeni wa kwanza pale Mwiboma na Nsio. Hizo zote zilikuwa ni jitihada za kumtafuta Kristo, tunaweza tukasema, kujua kwamba kweli hawa watu wanaokuja wana nia nzuri. Maanake kulikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi, kulikuwa na utumwa, kulikuwa na nini, biashara, kulikuwa na, kwa hiyo hawakujua pengine hata wababu zetu waliotia mashaka na wakapambana kwa ajili pengine ya kuhakikisha kwamba wasiwapokee wamisionari wageni, hawakuwa na hakika. Leo sisi tunajua ukweli na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya imani ambayo imezaa matunda. Makanisa ya mwanzo ambayo tunayakumbuka yaliyopokea imani, basi linatajwa pia kanisa la Kome hapa mahali tulipo, na katika kanisa hili ambalo tunalitabaruku leo tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba miaka 125 toka kanisa hili lilivyojengwa na toka kisiwa hiki kilipopokea imani na kuwa mbegu ya imani na kanisa mama la makanisa katika jimbo la Geita, leo tumerudi tena hapa nyumbani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa tukijitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tukijitambua kwamba sisi ni ndugu wa Kristo. Ni furaha hiyo ya Injili imetuleta. Furaha hii inaungana na tukio tunaloliadhimisha ulimwengu wote na kanisa lote la miaka 2025 ya uinjilishaji.
Wakati jimbo la Geita linaadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji, ulimwengu unaadhimisha miaka 2025 ya uinjilishaji. Tunashukuru Mungu kwa kutupenda kwamba katika miaka hiyo amependa kuweka maskani yake katika jimbo la Geita na hususan katika kisiwa hiki cha Kome. Na tunawashukuru wanakome, tunawashukuru wana Geita kwa kumpokea Kristo na kumfungulia makao yake. Leo ni siku ya furaha. Tunafanya tendo hilo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani ambalo kwa kweli misa hii ni kama vijiria ya shangwera na jubilei hii. Lakini katika adhimisho hili tunapenda kujitoa sisi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutabaruku kanisa hili mama la makanisa katika jimbo la Geita. Kanisa hili limerekebishwa baada ya kuwa limezeeka, ni bibi na babu kizee sasa. Miaka 25 ni umri mrefu. Nafikiri tukiulizana, tukitafutana watu ambao wanaishi wenye miaka 125 ni wachache Tanzania. Lakini kanisa hili liko, kumbe ni kielelezo pia cha imani ambayo inazidi kustawi na kukua miongoni mwetu. Sasa tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hiyo, tunamshukuru Baba Askofu na wanajimbo la Geita, tunawashukuru mapadri ambao wamehudumu katika parokia hii kwa upendo wao kwa Kristo na kwa watu wake, kwa upendo wao kwa imani yao na kwa upendo wao kwa dini yao, kwamba wameweza kung'amua kwamba kanisa hili linahitaji kurekebishwa na libaki kama kielelezo na libaki kama lango la imani kwa ajili ya wana wa Mungu wanaokaa katika jimbo hili la Geita. Baba Askofu pamoja na wasaidizi wake ambao ni mapadri, watawa na ninyi nyote waamini wapenzi wa jimbo la Geita, hasa wa parokia hii ya Kome, mmelikarabati kanisa hili na linapendeza sana, limekuwa kanisa jipya. Ukiliangalia huwezi kuona kwamba kanisa hili lina miaka 125. Unaweza ukafikiri labda limemaliza kujengwa siku mbili zilizopita. Huo ni ukarabati mkubwa ambao umefanyika. Kwa vile kanisa hili ni la kwanza katika jimbo la Geita, tuna imani kwamba lilikwisha tabarukiwa, inawezekana. Sijachukua nafasi kuchunguza sana na kumuuliza Baba Askofu, lakini kumbukumbu na inawezekana kwa sababu ni kanisa mama, nafikiri kwa limetabarukiwa. Lakini kanisa linapofanywa ukarabati mkubwa wa namna hii, basi tunapata tena nafasi ya kulitabaruku tena. Kutabaruku ni madhehebu ya kikanisa la Kikatoliki ambayo yanalifanya kanisa hili libarikiwe na kutakaswa na kutengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kupakwa mafuta ya Krisma ambayo tunapakwa sisi sote watulio watoto wakati wa ubatizo. Tunapobatizwa, kila mbatizo anapakwa mafuta haya kwenye paji la uso. Lakini mafuta haya haya ya Krisma ambayo ni mazuri sana, yanayotutakatifuza, yanayotutakasa na yanayotuponya, yanayonukia, yakitualika kuwa na maisha mazuri yenye harufu nzuri, yanatumika kwa ajili pia ya kuwatakasa mapadri wanapofanyika mapadri kwa kupakwa katika mikono yao. Kumbe wabatizwa wote tunapakwa mafuta haya katika ubatizo kwenye panda la uso, na tunapakwa tena kwa mara ya pili mafuta haya wakati wa kipaimara tena kwenye panda la uso. Lakini padri anapofanyika anapakwa mafuta haya katika mikono yake kama chombo chake na chombo cha Mungu cha kufanyia kazi, na askofu anapofanyika anamwagiwa mafuta haya katika kichwa chake. Kwa hiyo ni mafuta haya pia yanapakwa katika vifaa vinavyotakaswa na kutolewa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia yanapakwa katika makanisa yanayotolewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni baraka kubwa kabisa ya namna yake ambayo dakika chache baada ya mahubiri haya tutaanza kushuhudia madhehebu haya ya kutakaswa na kuwekwa wakfu kanisa hili ambalo Baba Askofu Flavian Kassala wa jimbo letu la Geita akisaidiwa na maaskofu walioko hapa na mapadri watalitakasa kanisa hili, na sisi tulio watoto wa Mungu tukishiriki pia kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Kanisa hili, wapendwa ndugu zangu, ni jengo ambalo tunalitolea kwa Mwenyezi Mungu kama ishara wazi ya utoto wetu na wana wetu kuwa sisi ni familia ya Mungu, kwamba tunamjua Mungu kama baba yetu, tunampenda, tunamjua Kristo kama Mwokozi wetu na tunamfuasa, na tunajuana sisi kama watoto wa Mungu na ndugu ambao tunakusanyika mara kwa mara mahali hapa patakatifu, na tutaendelea kukusanyika hapa baada ya takaso hili kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tukijitambua kama ndugu na kama familia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapoadhimisha Tukio hili kubwa kabisa la kutakaswa kwa kanisa hili ambalo lina hadhi ya kuwa mama wa makanisa jimboni Geita na hata Tanzania pia, ni moja ya makanisa ya zamani. Tukitafuta labda makanisa 20 ya Tanzania ya mwanzo, tunaweza kujikuta kwamba kanisa hili pia lipo. Ukanda wetu tunajua kanisa la kwanza ni Bukumbi, linafuata la Kagunguli kule kisiwani Ukerewe. Nafikiri sasa sina hakika kati ya hili la Kome na lile la Kashozi Bukoba, lakini inawezekana ni Kashozi alafu hili linaweza kuwa ni kanisa la nne. Makanisa ya mwanzo miaka 15 baada ya uinjilishaji tayari zimeisha kuwa parokia hizi. Tunamshukuru Mungu kwa baraka hiyo, na sisi tunapomwadhimisha Mungu kwa miaka 25, Mungu ana neno analotuambia katika maandiko yake matakatifu. Tumesikiliza masomo yote matatu ambayo yanaeleza wazo hilo na nia hiyo ya kujitambua kama watoto wa Mungu. Lakini Mungu anapoongea na sisi katika siku hii ya kulitakasa kanisa hili na kuliweka kama nyumba yake, anataka kutuambia tujitambue kuwa sisi ni hekalu lake, sisi ni makazi yake, sisi ni watoto wake. Somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 11 mpaka ya 18 limetukumbusha wazo hilo. Kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua mahali hapa panatisha kama nini. Mtakumbuka somo hili tulilisoma, simulizi hiyo ya Yakobo ambaye yuko katika mahangaiko yake ya kumkimbia kaka yake Esau baada ya kuwa ameiba haki yake ya kuzaliwa wa kwanza. Anasafiri kwenda kwa mjomba wake Labani, lakini amechoka, na anapofika mahali hapo ambapo baadaye panaelezwa kuwa ni Betheli au Harani, anachoka, anapumzika, analala. Na anapolala usingizi mzito, anachukua jiwe na kuweka kama mchago wake. Anapitiwa na usingizi kwa sababu ya uchovu, lakini usiku Mungu anamtokea, anamuonesha kwamba Mungu yuko pamoja naye, lakini zaidi anamuonesha kwamba Mungu wa mbingu ndiye anatawala na dunia. Mungu yuko mbinguni na duniani, kwa sababu katika maono aliyoyaona usiku na mazungumzo aliyoyapata kutoka kwa Mungu, Mungu anamwambia na kumuonesha kwamba mahali alipokuwa amelala ni patakatifu. Tumesikiliza simulizi hiyo vizuri. Yakobo anapata ndoto hiyo, anaota kwamba alipokuwa amelala kuna ngazi ilishuka ikaunganisha mbingu na dunia, na kaona malaika wanapanda na kushuka, wanakwea. Lakini akamuona Mungu, akasikia sauti yake inatokea na anaongea naye na anampa maelekezo, anamwambia atamlinda, atamsimama, atamtunza, lakini anamtaka atakaporudi basi awe mtu wake. Yakobo anapoamka katika usingizi anagundua kwamba amepata bahati ya kuona maono na kuona hayo mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu anayemuita kuwa chombo chake. Anaweka ahadi na anatambua kwamba mahali alipokuwa amelala ni patakatifu. Amesema mahali hapa panatisha sana, bila shaka ni lango la mbingu na hapa ni nyumba ya Mungu. Na naweka ahadi hiyo kwamba Bwana, iwapo utaniongoza nikaenda kwa mjomba wangu Labani na kisha nikapata mahitaji yangu, nikapata mafanikio, nikarudi tena nyumbani kwa baba yangu nikiwa salama, alafu kaka yangu asinizuru, mahali hapa nitapafanya kuwa mji wako. Anaweka ahadi hiyo kwa kufanya tendo ambalo tutalifanya sisi pia. Ana tabaruku jiwe alilokuwa amelalia na analisimika pale, analipaka mafuta. Sisi tutafanya tendo hilo tena kwa kupaka altare ambalo ni jiwe ambalo ni Kristo mwenyewe. Katika adhimisho la misa takatifu, Kristo anakuja kwetu katika namna tatu. Yeye ni kuhani, yeye ni altare, lakini yeye pia ni kafara, ni mwana kondoo ambaye tunamtolea. Kwa hiyo altare ni uwepo wa Kristo, ni ishara ya Kristo. Lakini hekalu hili, nyumba hii ni uwepo wa Kristo ambaye anakuja kwetu katika kusanyiko letu la waamini, sisi tulio watoto wake. Na hekalu analopendezwa nalo zaidi ni sisi binadamu ambao tu watoto wake. Kwa hiyo tunarudia kumbukumbu hiyo ambayo babu Yakobo aliifanya, na sisi kama wana wa jimbo la Geita na marafiki zetu na ndugu zetu kutoka katika mahali mbalimbali tunakusanyika jioni hii na alasiri hii kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu hekalu hili, lakini zaidi tukijitoa sisi kama watoto wake. Somo la pili limetueleza ninyi ni jengo la Mungu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Tunaalikwa tujitambue kwamba Mungu anapenda kukaa zaidi ndani yetu kuliko kukaa mahali pengine. Tunapotabaruku kanisa hili na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika upendo wake kwa furaha na nderemo tulizo nazo, tunapaswa kujitambua kwamba hekalu analopendezwa nalo Mungu kuliko yote ni binadamu. Sisi ni hekalu la Mungu, Mungu anakaa ndani mwetu, na kumbe haitoshi kuwa jengo hili tu. Jengo hili halina maana kama sisi hatujitambui kama watoto wa Mungu, kama sisi hatupendani, kama sisi hatusaidiani, kama sisi hatujaliani. Mungu anapenda kukaa nasi na ametuumba kwa namna ya ajabu ya kupendeza, na anakaa ndani mwetu kama muishaji wetu, kama uzima wetu, na tena kama chakula chetu. Katika maumbo ya Kiekaristi kila wakati tunapata bahati hiyo ya kumng'amua na kumuonja katika namna hizo. Basi leo tunapolitolea jengo hili, tunaalikwa kujitoa sisi kwanza kama ndugu, kama hekalu, na tunaalikwa kuishi katika utakatifu wa maisha. Kila mmoja ajibidishe kuishi vizuri. Tumeanza maadhimisho hayo kwa tendo zuri, tukiunganika ni kanisa la ulimwengu kwa mwaka wa Jubilei, lakini na kanisa Maria la Geita kwa Jubilei tulikuwa tukifanya pia. Tumefanya hija ambayo mmefanya matembezi kutoka kule mwanzoni mwa kisiwa na mmetembea kwa ajili ya kuthibitisha imani mlio nayo mpaka mmefika hapa. Tumewapokeeni tukawabariki, na ni ushuhuda kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu, ni ushuhuda kwamba mnapenda imani yenu, imani yetu, lakini ni ushuhuda kwamba mnapendana na tunapendana. Mungu awe yote katika yote, na kuanzia sasa basi tuzidi kuwa watakatifu. Tumwache Kristo achukue nafasi katika maisha yetu na katika makao yetu. Hilo ndilo Mungu analotaka kutuonesha kwamba anapenda kukaa na sisi, anapenda kuishi ndani mwetu. Mji wa Mungu ni pamoja na watu wake. Mbinguni Mungu anakaa na watu wake, lakini duniani Mungu anakaa na watu wake. Emanueli, Mungu pamoja na watu wake. Fumbo ambalo tunaliadhimisha nyakati za Krismasi linadhihirika tena wazi tunapofanya mafumbo haya matakatifu na maadhimisho haya ya kutabaruku kanisa, kwamba tunampa Mungu nafasi. Uwepo wa kanisa ni ishara wazi ya uwepo wa Mungu anayependa kukaa na watoto wake na watu wake. Duniani Mungu anakaa na watu wake kama ambavyo mbinguni pia anakaa na watu wake. Kumbe madhehebu haya ya kutabaruku kanisa la Mungu yanaturudisha hapo, kama ambavyo wahenga anatuambia mwenda tezi na homa marejeo ni ngamani. Tunaweza tukafanya maisha yote tukazunguka, lakini tukumbuke kwamba kanisani ni nyumbani kwetu. Mungu anataka kutukumbusha kwamba anapenda kukaa na sisi na anafurahia tulipo sisi na yeye yupo. Mungu anafanya maskani yake katika makazi yetu. Uwepo wa kanisa ngazi ya jimbo, ngazi ya parokia na hata ngazi ya vigango ni uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Mungu anakaa na watu wake na anapenda kufanya maskani yake. Kumbe tunapomjengea Mungu kanisa au kigango, tunapomtolea Mungu kanisa au kigango, tunapolitabaruku kanisa kwa ajili ya Mungu, ni uthibitisho wazi kwamba Mungu anakaa katikati yetu. Tunapojenga parokia, tunapotangaza parokia, tunapoizindua parokia, ni uwepo wazi kwamba Mungu anakaa pamoja na sisi. Angalieni kisiwa chenu kilivyo kizuri, lakini angalieni jinsi ambavyo mmejenga nyumba maeneo mbalimbali kuzunguka katika kisiwa hiki, mkazitengeneza familia zenu na zile za Kikristo kama familia za Mungu. Lakini hapa kisiwani na katikati ya kisiwa chenu parokiani hapa, Mungu anaweka mji wake. Tunapomjengea Mungu kanisa hili, tunapolikarabati kanisa hili, ni kutambuzi kwamba Mungu anapenda kukaa na sisi, ni kumkaribisha Mungu na kumpa nafasi ili akae na sisi. Kutoka mahali hapa Mungu aweke makao yake katikati ya makao yetu, mji wake katikati ya miji yetu. Ndiyo maana ya uwepo wa kanisa. Lakini kutoka mahali hapa Mungu aweze kunyesha baraka na utakatifu na ulinzi wake, aweze kutubariki. Kutoka katika mahali hapa patakatifu, katika kanisa hili mama la makanisa jimboni Geita, Mungu aweze kutufanya watoto wake kwa kutuzaa katika sakramenti za ubatizo na zile za kutuingiza katika Ukristo, sakramenti jando. Mungu atuzae na kutufanya watoto wake. Lakini kutoka pia kanisa hapa mahali hapa Mungu atuite kwake katika maadhimisho na madhehebu ya maziko ya Kikristo. Kumbe hapa kama watoto wa Mungu tunazaliwa katika ubatizo na sakramenti nyingine, lakini hapa Tunazaliwa katika maisha ya umilele ya mbingu kama tumeishi vizuri kwa madhehebu ya misa za wafu tunaposindikizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba mahali hapa anaunganisha mbingu na dunia. Mahali hapa panatisha sana, mahali hapa ni patakatifu kwa sababu pameunganika kati ya mbingu na dunia. Kutoka hapa tunaenda mbinguni, kutoka hapa tunazaliwa mbinguni, kutoka hapa tunafanyika watoto wa Mungu. Na kutoka hapa Mungu anatulinda, ananyesha utakatifu, ananyesha ulinzi wake ambao unasambaa na kutufuata katika miji yetu. Napenda niwapongeze sana Wanakome, napenda niwapongeze sana Wanageita kwa ajili ya kujua upendo wa Mwenyezi Mungu na kujua siri hiyo, na kwamba mmejitoa kwa ajili ya kupaboresha hapa, mkitambua kwamba ni mji wa Mungu katikati ya miji yenu. Mwenyezi Mungu Baba yetu anapenda kukaa na sisi, na masomo mbalimbali yanatueleza tukio hili tunaloliadhimisha. Mungu katika kitabu cha kwanza cha Wafalme anaeleza, ukisoma sura ya 8 aya ya 22 mpaka 23 au ya 27 mpaka ya 30, anasema hapa ndipo litakapokuwa jina langu. Usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako. Mfalme Solomoni anasali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema baada ya Solomoni kumjengea hekalu, kumjengea kanisa, Mungu anasema hapa ndipo patakapotajwa jina langu, na hapa ndipo kweli patakapotajwa jina la Mungu katika jimbo la Geita na katika makanisa mengine mbalimbali tulionayo. Hapa ndipo tutakapomuomba Mwenyezi Mungu, hapa ndipo tutakapomsifu Mwenyezi Mungu, hapa ndipo tutakapomtukuza Mwenyezi Mungu, hapa ndipo tutakapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wake. Ukisoma katika somo la kitabu cha Nyakati, kitabu cha pili, sura ya 5 aya ya 6 mpaka 11 na hadi ya 13 na aya ya 13, au hata sura ya 6 aya ya 2, Mungu anatuita watu wake, na kwa namna ya pekee anawaita makuhani. Makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali patakatifu, wakaliweka katika chumba cha ndani cha nyumba takatifu, patakatifu pa patakatifu. Hekalu hili, kanisa hili la kwanza katika jimbo la Geita limejengwa kwa namna ya pekee, na tunapolitabaruku huku tunakokaa panaitwa patakatifu pa patakatifu au patakatifu pa watakatifu, kwa sababu huku wanakaa watumishi wa Mungu makuhani wanaotuongoza katika maadhimisho, lakini huku panakaa Yesu wa Ekaristi, huku anakaa Kristo anayetuzungumzia katika neno lake. Tunapotaka kusoma neno la Mungu tunapanda huku tunasoma, na huko mliko ninyi ni patakatifu, msije mkasikitika mkafikiri kwamba mko sehemu nyingine. Huko ni patakatifu, hapa ni patakatifu pa patakatifu. Mungu anapenda kukaa na sisi, na kuanzia sasa natukumbusha tutambue kwamba kanisa hili ni jengo lake analolipenda sana, na makanisa yote tulionayo katika jimbo letu la Geita tujitahidi kuyatunza na kuyalinda na tujitahidi kuyatumia vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Wamakabayo wa kwanza sura ya 4 aya ya 52 mpaka ya 59, Yuda na ndugu zake na jamii yote ya Israeli wali siku za kuitabaruku madhabahu ziazimishwe kwa furaha na shangwe kila mwaka na kwa wakati wake.
Kuwa
Tukio hili ambalo tunaliadhimisha linampendeza Mwenyezi Mungu, ni la furaha mbele yake kama ilivyo pia la furaha mbele yetu, lakini linatutakatifuza, linamfanya Mungu atutazame kama watoto wake na kutubariki na kutulinda na kututunza. Desturi hii ya kuyatunza makanisa, kuyalinda na kuyatakatifuza tuzidi kuidumisha, kwani kanisa hili ni nyumba ya Mungu, kanisa hili ni nyumba yetu sisi tulio watoto wa Mungu, na kanisa hili ni mji wa Mungu, lakini kanisa hili ni mji wetu sisi tulio watoto wa Mungu. Kumbe wapendwa sana ndugu zangu Wanageita, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupenda na Mungu anapendezwa na sisi watoto wake tunapompa nafasi katika maisha yetu na tunapojitoa kwa ajili ya kazi yake. Mmefanya kazi nzuri ya kulirekebisha kanisa hili wote, askofu, mapadri, watawa na waamini wa jimbo la Geita, pamoja na marafiki zenu au na watoto wenu walio mbali ya jimbo hili, wamerudi nyumbani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba sisi ni watoto wa jimbo la Geita.
Mungu anapendezwa sana. Ukisoma katika Yohane 2 aya ya 13 mpaka ya 22, Mungu anafurahia tunapofanya kazi yake. Akaona pale hekaluni watu walio anza kufanya biashara ya kuuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha, akawafukuza. Kristo, tunakumbuka hiyo injili ambayo tunaisoma sana. Alipoenda hekaluni akakuta watu wamechafua lile hekalu, Kristo alikasirika, akatengeneza kifimbo ya kikoto akawapiga, akavunja meza na nini na kuangusha na kutupa na nini, ondoweni yote hayo. Kristo ana uchungu na kanisa lake kwa sababu hapa ni patakatifu, lakini anapendezwa sana tunapolitunza kanisa. Na ninyi mmefanya tendo hili zuri la kulitunza hili kanisa la kwanza, kanisa mama katika jimbo lenu. Kumbe mmepata bahati nyingi. Angalieni ishara za Mungu zilivyo wazi. Hatukutegemea kwamba katika matembezi haya na hasa muda huu wa mwisho tulipokuwa mnaingia katika malango haya ya kanisa mama la jimbo lenu, kwamba ili kupokea baraka kwamba tungepata mvua. Tunajua katika mila na desturi zetu nzuri, mvua ni ishara ya baraka. Mara moja katika siku yetu tusiyoitegemea, mvua imekuja kwa muda mwafaka na imesindikiza tendo hilo, wakati maaskofu tulikuwa tukiwabariki na mvua ilikuwa pia inazidi kumshangilia Mwenyezi Mungu. Sisi tulio wana wa Mungu tunajua kwamba hizo ni baraka zake. Mungu anapenda mahali pake alipopachagua. Mungu anapenda kanisa lake, na Mungu anatupenda sisi ambao ni watoto wake na tulio kanisa. Kumbe na wapongezeni kwa kazi nzuri ya kulijenga hili kanisa ambalo sasa dakika chache zijazo tunalitabaruku. Baba Askofu Flavian Kasala, askofu wenu wa jimbo la Geita, na baba yenu atatuongoza katika tendo hili la kujitolea kanisa hili mbele ya Mwenyezi Mungu kama makao yake. Lakini tukio hili lililo jema hivi na zuri hivi linatutaka sana kutambua wajibu wetu wa kulitunza kanisa hili, lakini zaidi wajibu ulio mkubwa ni wa kutunzana sisi kwa sisi, kwa sababu kanisa lililo kubwa na la kwanza linalopendezwa nalo Mungu kuliko makanisa yote ni binadamu. Kumbe kutoka katika tukio hili tunaloadhimisha alasiri hii, tujifunze kumpenda Mwenyezi Mungu na kupendana sisi. Kila mmoja aache nafasi kwa mwingine, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine, kila mmoja awe mlinzi wa maisha ya mwingine, na kila mmoja awe mlinzi wa mwingine, kwa sababu ni mwana wa Mungu, ni mtakatifu. Na kutoka namna hiyo ya kuishi tutaweza kuwa tayari hata kulinda maeneo matakatifu, makanisa yetu na vigango mbalimbali na hata madhabahu mbalimbali za jimbo letu. Asanteni Wanageita kwa tukio hili ambalo limetukusanya alasiri hii leo na kesho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukijiunga na ninyi katika furaha hii ya kujitambua kama watoto wa Mungu na kutambua kwamba Mungu anatupenda, na tunazidi kuwaombea wingi wa baraka ili mzidi kujitambua kama watoto wa Mungu anaowapenda sana na kuwalinda na kuwatunza huku akiwatenga katika familia yake pendwa ya jimbo la Geita. Kaeni katika pendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamshukuru.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.